To have been having symptoms of red eyes, headaches, vomiting and rashes on their faces, and one child has already succumbed. According to disease surveillance team, they're still awaiting the laboratory results from KEMRI and the government lab. Hezron Kimari with that story.
A team of disease surveillance from Voi Sub-County on Saturday swiftly responded after a child died, while several members of the same family fell sick with similar symptoms of red eyes, headache, vomiting and rashes on parts of their body amid mpox alert in the country.
Katika familia yetu na majirani ugonjwa ni huu tu, huwa no kutoka hizi rashes hizi.
Walianza kuumwa na kichwa, mwili wanasema uko na joto, alafu na kukohoa na kutoka makamasi, alafu na kutoka rashes kwa uso.
One family member was diagnosed with malaria after visiting a private hospital, while others show signs of healing at home after medication. Their blood samples have been taken for further test.
Tulipata habari ya kwamba kuna mtoto ambaye alishikwa na ugonjwa ambao ulikuwa na dalili za mpox vile walisema, lakini tulipofika tukagundua kwamba ilikuwa ni ukambi, na huyo kwenye kijana mmoja ambaye na mwaka mmoja hata ikabidi akafariki jana na akazikwa. So tumekuja kwa ajili tule ambao kuna na wengine ambao kuna dalili kama hizo, na tumefika tumewaona watoto wanne. Imebidi tuchukue sample za watoto wawili pamoja na adult mmoja ambaye ni mama wa miaka 39 kuzipeleka kwa maabara ya KEMRI ili kufanyika utafiti zaidi.
Members of the public have been warned against consuming uncertified meat to avoid any chances of disease caused by wild meat. The team has, however, ruled out mpox.
Lakini mimi ningehimiza tu watu wa Taita Taveta na watu wa Zungulukani wasiwe na wasiwasi ya kwamba hii sio mpox ile ambayo sisi tulikuwa tumeelezewa, na tumekuja hapa kuhakikisha ya kwamba mpox haijafika huku na bado tuko salama.
A call has been made to the public to visit the nearest health centers for regular checkups and ensure all children are vaccinated. Hezron Kimari, KTN News, Zungulukani Village in Voi.
Moving on, nut stakeholders from 7 counties have stated that the recent shift concerning the export of macadamia nuts in shells has led to complex challenges, leaving both processors and farmers who depend on it at stake. At a meeting convened by Nut Traders Association Chairperson Johnson Kihara and farmers groups from Mount Kenya region,
Waziri wa kilimo.